Sasa moja ya kitu ambacho unaweza unatakiwa ujiepushe nacho sana ni kujaribu kuiga kitu ambacho mwingine anafanya, kwa sababu baraka haziko kwenye kile mwingine anachofanya, baraka ziko kwenye maagizo ambayo Mungu amekupatia. Kwa hiyo baraka maana yake zinafuata maagizo ya Mungu kuhusiana na uwe wapi, wakati gani na ufanye nini. Jana nilikuwa na share na watu mahali, nikawa nawaambia, actually ilikuwa ni juzi, nilikuwa Arusha, nikawa nawaambia wakati nimemaliza form 4 nilipata scholarship ya kwenda nje ya nchi kwenda kusoma, kwa sababu nilikuwa mwanafunzi bora. Kwa hiyo nilikuwa na opportunity ya kwenda kusoma. Lakini wakati namuomba Mungu, Mungu akaniambia no, baraka zako haziko huko, utapishana na kitu ambacho nimekuandalia. Sasa sio uamuzi mrahisi kufanya hivyo, lakini kwa sababu naijua sauti yake, nilijua ni yeye ameniambia. Na sijawahi kujuta kwa nini nilifanya maamuzi ambayo nimeyafanya. Kwa nini? Kwa sababu baraka za Mungu huwa zinaambatana na mahali ulipo. Leo kuna watu wengi sana ambao wamepishana na baraka za kimungu kwa sababu wako mahali ambapo sio sahihi. Ndio maana naambia watu, sio kila kazi nzuri ni kwa ajili yako. Muulize Eva. Eva aliona tunda akasema ni zuri kwa kula. It was good for consumption but not good for her destiny. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu ni mzuri, hata partner unaweza ukatafuta partner ukamwona ni mzuri kwa maana muonekano, kwa maana kazi anayofanya, kwa maana historia yake. Not every good thing is the right thing for you. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa muulize Mungu na uelewe na upate uhakika wa kudumu kwenye maisha yako kwamba Mungu umeniitia nini na umeniitia kufanya wapi.